Ambayo itakusaidia wewe kuelewa hizi trait tano tunaziingiza kwenye the ocean model. So ukitumia hii ocean mnemonic utazielewa zote tano kiurahisi. Ile ocean ya kwanza, openness. So openness inakuja openness to conversation, to ideas pale. Mtu ambaye ni mwepesi sana akiwa ni very open, ni mwepesi sana kufunguka, kuzungumza. Mfano, unatoka na mtu Magomeni, by the time mnafika Fire, ushamjua jina lake, ushajua ukoo wake, ushajua ni kabila gani, amezaliwa wapi, ni dini gani, ana mke kama hana mke, kama ambaye mke alimcheat akapata mtu mke mwingine au alipelekana about this person, anafunguka immediately, very quickly, very open people.
Everything
On the other side tuna watu ambao ni wazito sana kufunguka. Mnapanda naye SGR hapa Dar mpaka mnafika Dodoma, hata salamu yako hajaitikia. Sio kama ni mtu mbaya, ni simply tu kwamba haoni haja ya kuengage au anashindwa kuengage na wewe. Kwa hiyo ni part of their traits. They are closed individuals, wamefungika kiasi. Sasa kwenye upande wa openness, kuna openness to ideas and openness to experience. Kuna mtu ambaye yuko tayari kuzungumza na kufunguka, lakini hayuko tayari kuexperience chochote. Kwa hata ukimwalika hafiki. Kuna mtu mwingine ambaye yuko closed to conversation, haongei sana, ila yuko tayari kuexperience. Kwenye vikundi vyenu nyinyi, kuna mtu ambaye anatokea kwenye kila kikundi, kwenye kila shughuli, mkichinja kambuzi yupo, mkienda kwenye shughuli birthday ya mtu yupo, lakini huyu mtu hamjui jina lake la pili, mnajua jina la kwanza. Hamumjui kama ana nyumba au anaishi wapi, hamumjui kama labda ni mwanafunzi anafanya masters au yani you have no idea, lakini yupo. Ya pili tunaita conscientiousness. Conscientiousness hii ni just organization, how organized you are. Mfano, kuna mtu ambaye yuko very neat, wana kalenda zao, wana mpangilio wa ratiba, wana goals ambazo zimewekwa zimenyooka, wana vitu ratiba ambao wanaifuata. Hii ni nzuri sana kwenye kupredict academic success. Watu ambao wana fikra ambazo zimepangika vizuri, mawazo, hata akizungumza anazungumza kwenye mpangilio. Alafu on the flip side tuna watu ambao wako very clumsy. Ni watu ambao yani hajali vitu vimekaaje. Hata akizungumza mawazo yake hajaunganika. Amejenga kidogo huku akaacha, akaenda akawekeza kwenye sijui kitu gani, akatoka hapo akaenda akaoa akaacha, akaoa tena akaacha, akaoa tena akaacha. Very disorganized. Then kuna hii ambayo tushaizungumzia jana, extrovertness, masuala mazima ya ule mtu ambaye anapenda kuengage na kudraw energy kutoka kwa watu wengine. Ni mtu ambaye hawezi kukaa peke yake. Tuliwazungumzia kwamba wako very open, wanatoka wataenda huko clubs hata, yani lazima atoke ndani. Extroverts. Opposite yake sasa ndio tunasema ni introvert, wanapenda kutulia sehemu moja, hawapendi sana kuengage, ni watu ambao wanatamani tu kuwa na ile peaceful, tunaitaga productive solitude. Awe mwenyewe na afanye kazi akiwa mwenyewe, atengeneze kitu ambacho ni productive. Then kuna watu ambao kuna ile trait ambayo tunaita agreeableness. Sasa agreeableness again tulizungumzia ni swala zima la likability, ni uwezo tu wa mtu kupendeka kiurahisi. Kuna watu ambao ni wepesi kupendeka, wengine ni wazito kupendeka. Again, kuna maelezo mengi sana hapo kwenye agreeableness. Eventually tuna neuroticism. Neuroticism is how flammable someone is. Kuna mtu analipuka kiurahisi, mwingine yuko very stable, very calm, yuko low on neuroticism. Hata umtibue vipi, hatibuki na wewe. Hizi ndio tutazitumia kutengeneza zile tunaita personality profiles. Na personality profile ndio tunazitumia kwa ajili ya kuclassify mtu. Kusema sasa hii profile yake ni hii, kwa hiyo nitaenda naye hivi. Kwenye upande wa matibabu, mfano kama kwa upande wa madaktari wanapotumia hizi personality traits, au kwa upande wa wafanyabiashara, au kwa upande wa relationships, kwa upande wa family dysfunctions and all that. Nakupeni mifano. Kuna yani personality tunaita resilient personalities au ni resilient profiles hizi, very stable people. Hao ni watu ambao they are high on consciousness, moderate in agreeableness and very low in neuroticism. Hao ni watu walipukaji, hawana haraka. Unaweza ukamtegemea kwamba mimi sitakuwepo lakini watoto watahudumiwa. Reliable individuals. Na pia kwenye upande wa afya, in the clinical practice, ni yule mgonjwa ambaye kusikiliza daktari na atakupa feedback. A very good patient. On the other side, una mgonjwa ambaye ni low on consciousness, very low on agreeableness, tumuite disagreeable, alafu ni neurotic. Imagine a disagreeable neurotic. Very hard to deal with. Ni mzito kudeal naye. Umempa dawa ile jioni, kaondoka clinic, ameenda amekunywa dawa jioni. Asubuhi anakupigia simu kwamba daktari, mimi sijapona, nakuja hapo clinic. Hao ni watu ambao ni wazito sana. Very difficult to deal with. Kwa hiyo ukielewa personality traits zitakusaidia kuelewa personality profiles. And that's how zile profile baadaye unakuja unazitumia sasa kwenye ku actually deal with people. Na kwenye upande wa marriage and these counseling za family dysfunctions, zinategemea sana uweze kumprofile yule mtu ambaye unazungumza naye. Ukishaweza kumprofile, you can truly engage kwenye upande wa kumsaidia.